Kwa majina naitwa Venance Segere, ni afisa mazingira kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Morogoro, lakini pia ni meneja wa uwanja wa Nane Nane Kanda Mashariki. Nichukue fursa hii kwanza kuwakaribisha wananchi wote kushiriki katika maonyesho ya Nane Nane Kanda Mashariki ambao yataanza tarehe 1 hadi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025. Maonyesho ya mwaka huu yanaongozwa na kauli mbiu isemayo chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Utaratibu wa viingilio ni kama ulivyokuwa miaka yote. Wanafunzi wote hawatatumia geti namba 1, watatumia geti ile la uelekeo wa Tungi kama unaelekea Dar es Salaam kule. Kwa hiyo hilo ndio geti kubwa ambalo litatumika, na nichukue fursa hii pia kuwaambia walimu wote ambao wanapanga kuwaleta wanafunzi wao kwamba geti litakayotumika litakuwa ni geti la Tungi kwa wanafunzi wote kuingia mle ndani. Tumeandaa jukwaa maalum ambalo linaitwa B2B, business to business. Na kwenye hili jukwaa kutakuwa na mada mbalimbali kuanzia tarehe 2 hadi tarehe 8 tutakuwa na mada mbalimbali ambazo lengo ni kwamba tunataka wananchi wajifunze teknolojia mbalimbali za kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo tunachukua fursa hii kuwakaribisha wananchi. Karibu wananchi 100 tutakuwa na uwezo wa kuwahudumia kila wakati. Yaani kwenye lile banda kutakuwa na viti kama 100 hivi. Kwa hiyo mada zitaanza kuanzia saa 4 hadi saa 10 jioni. Na ratiba ya hizo mada tumezituma katika vyombo mbalimbali vya habari. Lakini mada kubwa ambazo zitakuwa zinafundishwa, kwa kutaja chache tu, kutakuwa na mada ya afya ya udongo. Wananchi waje wajifunze ni namna gani ya kujua kwamba shamba lao lina afya kiasi gani na mazao gani yanaweza yakastawi vizuri kwenye shamba lao. Lakini pia kuna mada inayohusiana na mabadiliko ya tabia nchi na namna gani mkulima anaweza kafanya kilimo chake kinachohimili mabadiliko ya tabia nchi. Kuna mada nyingine kama umuhimu wa mazao ya stakabadhi ghalani, ni mada ambazo ni za muhimu sana. Lakini pia kutakuwa na mada ya masuala mazima ya kodi, wananchi waweze kujua umuhimu wa kodi. Lakini pia kutakuwa na mada nyingi nyingi tu, umuhimu pia wa masuala mazima ya teknolojia, masuala ya usindikaji, masuala ya uvunaji, masuala ya uhifadhi wa chakula. Hizo tu ni baadhi ya mada ambazo zitatolewa hiyo siku. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha, na jambo lingine la muhimu pia, kwa hiyo tunawaasa wananchi waweze kufika kuanzia tarehe 1, kwa sababu kuanzia tarehe 1 kila kitu kiko vizuri. Unaweza ukaja ukanunua bidhaa au ukajifunza teknolojia zinakuwa tayari zimeshaletwa uwanjani.
Mkulima anapata faida kupitia maonyesho ni kwamba huko alipokuwa labda analima, alikuwa labda analima kilimo cha kawaida tu, lakini humu ndani Nane Nane katika huu uwanja kuna vipando vingi sana. Kwa hiyo anapokuja humu ndani anaangalia, he, kumbe mpunga mimi nilikuwa nalima hivi, sasa hivi kumbe unalimwa hivi. Kwa hiyo atakapojifunza pale, ina maana atakapoenda tena kulima kwake hata kipato kitaongezeka.
Nane Nane na faida nayo. Kipindi kama hiki, hata ukifanya biashara faida unaiona, hata kama ukiwa una mtaji mdogo, ukichukua mkopo unapata hela ya kurudisha.